Se sont déroulées comme c'était prévu, des préparatifs basés d'abord sur
Maandalizi yetu inaenda kama tulivyopanga. Kwanza tulianza na kujiandaa, wachezaji wamejiandaa kikamilifu. Pia kusoma timu pinzani ambao tutakaocheza nao, namna yao ya uchezaji. Kwa kweli mambo yanaenda sawa, wachezaji wako tayari kupambana na wanayo hali kabisa ya kutaka kucheza na hii timu. Kwanza niwapongeze Marumo, ni timu nzuri, ijapokuwa kwenye ligi yao hawafanyi vizuri, lakini kwenye haya mashindano wanafanya vizuri, na pia katika mechi zote ambazo walicheza walipata magoli na wamekuja wametoa timu kubwa ambao ni Pyramid kwenye haya mashindano. So ina maana sio timu ya kubeza, ni timu kubwa ambayo inabidi kucheza nao kimakini na kuwa makini unapokutana nao. Sio kusema kama sababu kwenye ligi yao wako nafasi sijui ya ngapi ndio inaweza kusababisha kusema kama ni timu ya kawaida. Sio timu ya kawaida, ni timu nzuri na tunajiandaa kutokana na jinsi bora hiyo timu ilivyo. Mechi ambayo tunaenda kukutana nayo ni mechi ngumu, sababu ni timu bora, ndio maana wamefika kwenye nusu fainali. Wasingekuwa bora wasingefika kwenye nusu fainali. Sio timu ya kubeza, sababu mara nyingi huwa mashabiki wao wanaona sababu tunacheza nyumbani, ina maana wale kuwafunga ni rahisi. Kwa nini wale wapate goli, au kwa nini nyinyi msipate magoli mengi, au kwa nini mdraw? Mechi hii ambayo tunaenda kucheza ambayo ina mikondo miwili, kuna ugenini na nyumbani, haiwezi kaisha kwa mkondo mmoja, lazima mikondo yote miwili. Ni mechi ambayo inabidi kutumia umakini zaidi, sababu namna wewe unajiandaa na kujipanga kupambana na mpinzani wako, na yeye pia hivyo hivyo ndo anajipanga kupambana na wewe. Ni mechi ambayo inahitaji akili ya hali ya juu, kujua kumsoma mpinzani wako wapi kwenye mapungufu yake, ili mchukue advantage kwa hayo mapungufu. Sio mechi ya kusema tu inabidi kushambulia shambulia tu, sababu mnaweza mkawa mnashambulia shambulia huko, katika kushambulia na wao wanapata nafasi ya labda ya counter attack, wanapata nafasi ya kupenyeza njia kwenye mipira kwenye njia yanakuwa mengine. So ni mechi ambayo inabidi kutumia akili ya hali ya juu, concentration ya hali ya juu, ili kujua namna ya kuicheza.
Presque tous les joueurs sont aptes à jouer. Sorry. Presque tous les joueurs sont aptes à jouer. On dirait que nous sommes dans un aérogare de aéroport de. Je dirais que presque tous les joueurs sont aptes à jouer. Peut-être Juma qui ne s'est pas entraîné hier, il avait un petit peu de donc une grippe. Oui, tous les autres joueurs sont aptes à jouer. Bon, il y a toujours des joueurs qui sont en ce moment-là en forme, d'autres qui ne sont pas en forme. À part ça, à part Juma qui a une grippe, espérons qu'il va aujourd'hui sera mieux. Tout le reste, ça va.
Wachezaji wote wako wanaotimama kucheza mechi ya kesho wako tayari, isipokuwa tu Juma ndo ambaye hakufanya mazoezi ya jana na tatizo ya mafua, lakini wengine wote wako tayari, isipokuwa kuna wengine fomu iko juu, wengine fomu iko chini, ni kawaida kwenye mpira, lakini wote.
C'est pertinent. Après le match d'aujourd'hui, je vous dirais que peut-être j'aurais aimé de jouer le deuxième match à la maison. Pourquoi? Parce que si j'empêche notre adversaire de marquer ici, je vous dirais que c'est bien de jouer le deuxième match chez eux. Mais si jamais on prend un but ici, ma réponse est tout à fait contraire.
Jibu ya swali lako nitakupa kesho, sababu nikijibu leo, kesho ikiwa tofauti na nilivyojibu itakuweje? Kwa sababu gani nasema hivyo? Ingawa Nitamzuia mpinzani asipate goli. Nina jibu ya kusema, na ingawa mpinzani pia akipata goli, ambao ndio jibu leo itakuwa tofauti. So jibu ya swali lako nitaitoa kesho baada ya mechi, kama ni bora kuanzia nyumbani au ni bora kuanzia ugenini.
Monsieur Karim, je remercie donc tous nos fans pour leur support et leur enthousiasme et leur fidélité pour Yanga. Je voudrais qu'il soit un élément productif demain, même dans l'approche tactique de match. Vous savez, parfois quand on joue un pressing, quand le public pousse pour le pressing, et ils sont un élément qui aide dans l'aspect même tactique. Je dois leur dire de rester patient. Le match va être très très difficile. Très difficile. Je parle réaliste, je ne veux pas donner des rêves comme ça, parce que notre adversaire est un très bon adversaire. Il va avoir des moments forts. Espérons que dans nos moments forts, on sera marqué. Mais il y aura aussi des moments difficiles. Il ne doit pas paniquer. Et il ne doit pas se décourager. Au moment où on n'est pas bien, où l'adversaire prend l'avantage du jeu, c'est à ce moment-là qu'il faut donner le temps et encourager le joueur. Et n'est pas si un joueur fait une mauvaise passe ou une mauvaise décision, il ne faut pas lui crier pour ne pas faire tomber son moral. C'est ça vraiment, on a besoin aussi qu'ils remplissent les stades. Ils remplissent les stades. Et nous, on fera, Inch'Allah, le maximum pour faire un très bon résultat. Nous avons la confiance, nous avons la volonté, le courage. On veut bien faire, mais aussi on veut que le fan joue leur rôle. Vraiment pendant 90 minutes. Et sans oublier ce que je viens de dire, il y a des moments forts, des moments faibles, c'est là où on a besoin d'eux. Merci, monsieur Ramon.
Kwanza ni washukuru mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira kwa sapoti ambayo mmetupa toka tulipoanzia siku ya kwanza mpaka leo, kwa upendo ambao mliotuonesha, mlikuwa na sisi sambamba toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ni nguvu yenu ndio imetufikisha hapo ambapo tulipo kwa leo. Ila kitu nitakachowaomba kesho, muwe pamoja na sisi katika dakika 90 ya mechi nzima, hata wakati, sababu katika mpira huwezi ukacheza muda wote ni wewe tu ndio unatawala mpira, utakuwa sio mpira wa miguu. Kuna wakati ambao pia mpira unaweza ukaenda upande wa mpinzani wako. Msikate tamaa, muendelee tu kushangilia kama mnaonaga wenzenu huko mbele mbele wanavyofanya, wanashangilia dakika zote 90. Hata ikitokea mchezaji mwenzio, hata ikitokea mchezaji anapoteza mpira au anafanya maamuzi ambayo tofauti na nyinyi mashabiki mlivyokuwa mnatarajia, msimpigie kelele, mumsapoti ili arudi mchezoni. Mechi sio nyepesi kama watu labda wanavyofikiria, ni mechi ngumu, lakini inaomba jitihada yetu, kujitolea, kujituma na kuwa na maamuzi. Tunawaahidi kama tuko tayari kupambana, tutajitolea, tutajituma, tutafanya vyovyote vile viwezekanavyo ili tupate matokeo. Lakini tunawaomba mashabiki muwe sambamba na sisi katika dakika zote 90. Asanteni sana.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Africa na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Tunatamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa tunapoongea tunadiscuss swala la kesho kwenda kupata matokeo kwa Kuhakikisha tunafuzu kwenda fainali. Ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutawafanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo. Kwetu sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi, kwa sababu wanapokuja wanakuja kutushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele.
We won't be very specific to say we had maybe special kind of preparations because we have been playing in the CAF and we have been playing in the league, in the domestic league. So the preparations were for each and every games because we were looking at one game at a time, and we prepare the way we normally do our things. We wouldn't be very special, but coming to tomorrow's game, we have got a session in the afternoon. It's just a question of loosening up and making sure that after traveling and arriving very late, the players are ready for the game. We're going to have a good game. Sometimes we forget about what we have to see in terms of the quality of the game that you see. We think about the results and all these other things. But in essence, the reality is we all know that Yanga is a very good team, but we are here to play. Therefore, we promise supporters and everybody to watch a very good game in Africa. Those kind of arrangements and the issues of delaying and so on. But what I can confirm on is we were early for the press conference with the captain, but we had to wait for, we don't know the place. We need security, we need whoever to come and pick us up. But we were early, early, early for that, and we were ready for that. So I don't think, we never thought maybe there was anything of a challenge or whatever. We just thought maybe the securities were late or some other arrangements, something like that. Sometimes we don't speak that much about the opponents, because when we speak much about the opponents, it means we forget about ourselves. But obviously, like any other team, there is little that we know and there is little that we have seen that will have to assist us in terms of playing the game.
My name is Zahra Nyamunga from MAFOTO Media. Captain, away from home, and what gives the players confidence in your game tomorrow and face attackers like Fiston Kalala Mayele and Clement Mzize?
Yeah, as I said, no, we are not worried about the individuals. Our motivation is because we've been doing well in this cup. So we just want to continue where we left from our last game, especially when you're playing away from. I know it's going to be a tough game because they are playing at home. They're going to come at us. There's a time they're going to come at us. They're going to be on top of us. We just have to find a way to try to hold them, then find a way to score away from home and come up with a better result. Then we try to get more a good result at home. And also the other thing, I don't think we are here just to defend and all that. As the coach said, we're here to play football. We are not here just to come and just sit back and just wait for them to come at us now.
My name is Winifrida Matiku from MAFOTO Media. Captain, you're away. What motivates you to win the game against Yanga, who have better strikers like Mayele and Musonda?
Sorry, pardon?
My question is, you're away. What motivates you to win the game against Yanga, who have good strikers like Mayele and Musonda?
I know, as I say, you just have to be mentally and physically fit and make sure that you just have, like being positive. As for me, like as a captain, I'm going to just tell my troops not to think about the individual. I'm not thinking about names, whoever we've been scoring and all that. I'm just looking at Yanga as a team itself, because if you just want to focus on one name, the other person can even score. So it's not about individuals right now, it's about the whole team as Yanga that we are focusing on.